Kikubwa kabisa nianze kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha uhai mpaka siku ya leo. Na game ya leo itakuwa na ugumu ndani yake kwa sababu wachezaji wote wanaokwenda, yani ni wachezaji wote wanaokuja kucheza wote ni wazuri. Actually kwa Janja naye ni mzuri, Jackie naye ni mzuri vile vile. Na kikubwa kwamba mpinzani wetu au tuseme mpinzani wetu ya ajiandae vizuri, simenyelewa, kwa sababu asije akafikiria kwamba anayekuja kucheza naye ni mtoto au niseme ni beginner. Sio beginner, bali ni legend, legendary. Ajipange vilivyo. Sisi kama Skylight HQ Arena tunamkaribisha kwa sababu sisi kwetu tunamuona kama ni mteja. Umeona? Tunamkaribisha, akija yeye sawa, akija na wadau wake au labda mashabiki zake, nao ni vizuri zaidi. Kutenguliwa inabidi ionekane leo, si mwenye leo, kwa sababu yeye akitaka kuendeleza ubingwa, kwa sababu kampiga Janja mara mbili. Kuna game ya Kenya na tulienda sisi kama Skylight tulienda kumsupport ndugu yetu, ni mchezaji wetu ambaye tumemnunua kwa pesa nyingi sana kwenye mchezo wa pool table. Sisi kama mchezaji wetu tulienda Kenya, kwa bahati mbaya tukapoteza kwenye hatua final, hatua finali kabisa. Tulikwenda tukapoteza, tukapiga moyo, tukasema one day tutakuja tukashinda.
Rekodi hizo ndo zinazomfanya sasa Jack aseme leo anaendeleza alipoishia.
Kusema naendeleza alipoishia kwa mimi hapa nitamkatalia kidogo, kwa sababu asipende kutembea na matokeo mfukoni, kwa sababu mchezo wa pool table ni kama mchezo tu wa kubeti wa mpira wa miguu. Unaweza ukabeti ukashinda, unaweza ukabeti ukafungwa vile vile. Asipende sana kutembea na matokeo mfukoni, kwa sababu hajui mpinzani wake anayekuja kucheza naye kajiandaa vipi au kajipanga pangaje. Si umenielewa?
Sasa wewe ukitazama maandalizi ya Janja na maandalizi ya Jack na ukiwatazama historia zao, nani unahisi kwamba leo atalala?
Kwa mimi kama mimi na natarajia kabisa Janja ndiye ambaye atakayelala na furaha,
Kwa sababu gani?
kwa sababu Janja alipokuwa Manzese alikuwa yani hachezi vile ipasavyo kama mchezaji, kwa sababu mchezaji unapoenda kucheza, hata mchezaji yule wa mpira wa miguu anapoenda kucheza mpirani uwanjani pale, atakapokuwa na stress kwenye kichwa chake hawezi kuperform vizuri, kuna matatizo yatatokea. Umeona? Hata hivyo kwenye pool table, kwa sababu kwenye mchezo wa pool table inabidi mtu tumie akili, itafanyaje mradi nimfunge mpinzani wangu. Umeona? Kwa hiyo masuala ya kutembea na matokeo mfukoni naomba asitarajie, kwa sababu hawezi akajua Janja ajipangaje. Tunamwomba sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu bila Mwenyezi Mungu sisi hatuwezi kufanya chochote. Sisi kama Skylight, sisi kama wadau wa Janja, sisi ndo mashabiki wa Janja na tunamuunga mkono Janja kuna namna moja ama nyingine. Iwe kwenye furaha tunamuunga mkono, iwe kwenye shida tunamuunga mkono. Actually namuomba kwanza Mwenyezi Mungu, tunamuomba Mwenyezi Mungu aweze kumbariki Janja aweze kushinda game ya leo.
Achana hivyo na sisi, toka Janja tulivyomchukua sisi alipokuja kwenye timu yetu Skylight, huku sasa hivi Janja yani anapata chochote kile anachokitaka, huduma yoyote, kwa sababu anapata muda mwingi wa kufanya mazoezi, anapata muda mwingi wa kupumzika, anapata muda wa kula chakula vizuri, anapata muda wa kunywa vinywaji vizuri vyenye afya. Pia anapata muda wa kupumzika, anapumzika kwa wakati, anaamka kwa wakati, anafanya shughuli zake, akimaliza tunaanza mazoezi. Hata hivyo Jaki naona kwamba alitafuta mpinzani wa kucheza naye, alitafuta sana, ndio maana akampata Janja. Kwa hiyo kama leo amesema kwamba yeye kwamba anataka kuendeleza historia yake, asipende sana kutembea na matokeo mfukoni, kwa sababu matokeo mfukoni anaweza akachanika. Mchezo wa pool table ni kama mchezo wa mpira wa miguu tu, kuna kufanikiwa na kuna kufeli. Kikubwa nimwambie tu ndugu yangu Jaki, nadhani unaniona, nachokwambia mimi kwamba jiandae kwa makini. Jiandae kwa makini, sababu unayekuja kucheza naye sio kama wa zamani, sio Janja ya zamani, ni Janja ya kizazi kipya. Tushafungua ukurasa mpya sasa hivi, huku mambo yako fresh kabisa. Kuwa makini,